Niliye mbele yenu ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee. People, people, sisi huku tulikuwa tumegawanyika na ilikuwa ni haki yetu ya msingi, ni haki ya kila mmoja ya msingi kuweza kutambua au kuendesha kampeni kwa grupu lolote aliloko, ni haki yake. Kama kuna makwazo, kuna makwaruzo, yote tuyafute, tushikamane, tukijenge chama chetu. People, tukijenge chama chetu pendwa, hakuna jinsi, hakuna jinsi. Taifa hili, nchi imekwenda, tunawaambia CCM nchi imekwenda. Kupitia uongozi huu, kupitia uongozi huu, Tundu Lissu sio uongozi tu katika chama, anastahili na anafaa kuwa rais wa taifa hili. Na mwaka huu tunakwenda kushinda. Tunawaambia CCM wajiandae. Chadema iko imara, Chadema mpya, Chadema mpya ni moto. Tunawaomba kwanza kabisa uongozi ulioko, uongozi mpya, kwanza kabisa tunataka mabadiliko, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka tume huru ya uchaguzi kwanza kabisa ikitanguliwa na katiba mpya. Tunakwenda kutaka na kuhitaji. Ninalo waomba Watanzania, tatizo letu kubwa uoga. Wacheni uoga, wacheni uoga. Mheshimiwa Tundu Lissu amesema atawatia moyo, atatutia nguvu, atawanoa Watanzania. Tutoke tuingie barabarani, tuandamane kudai haki zetu za msingi. Ni lazima, ni lazima, ni lazima. Hatupewi mezani nchi, nchi hatupewi mezani. Ni lazima tupambane. Kama mlivyoona, mi Baba Boni na uzee wangu huu na miaka 80 kasoro mwaka mmoja na miezi, lakini maandamano yote nilikuwa mstari wa mbele. Tuungane, tusikilize sauti toka juu, watakalosema tunatii. Tukadai haki zetu, tukadai katiba, tukadai tume huru ya uchaguzi. La sivyo CCM watatuzungusha, watatuzungusha kwenye shina la mbuyu. Tupambane, tutoke kwa ujasiri. Mimi niko mbele, nitakuwa mbele, na kama sitakuwepo, tuko hapa, mnifuate pale daraja mbili, mje mniulize Baba Boni umesema nini? Peoples, peoples. Hakika uongozi mpya huu, nchi imekwenda. Unabii wa Sheikh Yahya unakwenda kutimia. Unabii wa Sheikh Yahya aliyosema unakwenda kutimia. Wote mmeona, hata juzi, hata sasa ule unabii umerudi kwenye mitandao inatembea. Jamani, uongo kweli? Kwamba nchi imekwenda upinzani baada ya mama kutawala kwa muda mfupi, nchi inachukuliwa na wapinzani. Peoples, peoples. Mungu amewaletea nabii, Mungu amewaletea Tundu Antipas Lissu, amemleta akapigwa, akafa, akafufuka. Bado ni mwanaume, bado ni jasiri. Kama ni mtu mwingine aliporudi matibabu wala asingefungua mdomo. Amerudi ni mkali kuliko mwanzo, ni moto, ni moto. Hakuna, ni mtu ambaye nadra kupatikana ndani ya nchi hii. Peoples, peoples, atatutangulia, atatueleza ya kufanya. Ni mwanasheria, ni msomi, ni jasiri, anaelewa.
Ana akili kubwa ya kuzaliwa. Msiogope, tunakwenda kushinda. Peoples, peoples. Mimi Baba Boni nilikuwa kwenye maombi baada ya ile klipu tuliotoa hapa. Kwa kweli niliomba Mungu, ilipotangazwa jambo hili niliruka kwa kelele na furaha kuu. Leo hapa ni siku ambayo tutapatana mahali hapa, kila mmoja aende kwenye dua, tuombee uongozi mpya. Ombeni eti sala, Mungu anasikia dua. Ombeni sala, Mungu anasikia. Mungu ametusikia. Mungu ameilipenda taifa hili. Mungu ametuokoa katika mkono wa adui na ametupa jemadari Joshua ambaye anakwenda, amempokea Musa, atatufikisha nchi ya ahadi. Peoples,
Kwa majina naitwa Advocate Anthony Kazikodi, ni wakili wa kujitegemea. Mimi na swali moja tu kwa Baba Boni. Umaskini ni tatizo kubwa duniani na unamtafuna kila mtu bila kujali chama wala dini. Swali langu kwako, una matumaini gani juu ya mwenyekiti mpya katika kupambana na umaskini?
sina shaka, sina shaka kabisa, kwa sababu sera zake ziko wazi. Yeye kwanza, kitu ya kwanza umasikini tulio nao, umasikini ni wa kujitakia. Huu umasikini ni wa kujitakia. Nchi hii sio masikini. Mungu alitupa kila kitu. Nchi hii kuanzia bahari, kuanzia milima, mabonde, mito, wanyama, mbuga za wanyama, madini ardhini, kila kitu tunayo, ila ufisadi. Na hakika na Tundu Antipas Lissu, kitu wa kwanza ni kupambana na ufisadi. Humwambii kitu kuhusu ufisadi, atalimaliza ufisadi. Warioba ambaye ndiye mtu pekee katika CCM wazee wenye hekima na busara amesema Tundu Lissu akishika nchi hii, mjihadhari, mjiandae kuitii katiba. Uongo kweli? Uongo kweli? Kuitii katiba. Nchi hii ni tajiri sana. Naomba tu Mungu anakwenda kumpitisha, na huyo atashika nchi hii, na ishara ni moto aliopitia na akashinda. Mungu amempointi kwamba atalishika taifa hili, na kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia jana, nchi imeshajua kwamba ameingia mwanaume. Peoples, peoples, Tundu Lissu ni simba. Tundu Lissu ni simba. Tundu Lissu ni kamanda. Tundu Lissu ni shujaa. Tundu Lissu ni Trump wa Tanzania. Tumempata Trump. Sema Trump. Tundu Lissu. Sema Tundu Lissu. Asante sana kwa swali lako mwandishi wa habari. Kinachonithibitishia hatujashika dola kwa sababu ya jambo moja kubwa, katiba iliyoko, katiba ya mwaka 1977 ambayo imetungwa na watawala, ni katiba ya chama kimoja, hairuhusu tukashika dola kwa sababu dola ndio inatawala hiyo katiba badala ya katiba kutawala dola. Dola iko juu ya sheria, ndio inayotoa wote wanaoongoza katika taifa hili. Majaji wakuu anateuliwa na rais, wakurugenzi wa miji ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na ndio ni wateule wa rais, na ndio wanasimamia uchaguzi. Ukienda kwenye kata, viongozi wote wa kata, wote katika kata mpaka vitongoji Ni CCM, ni makada wa CCM ndio wanaosimamia uchaguzi. Walimu ni waajiriwa wa serikali ndio wanaokuwako kwenye uchaguzi. Wako polisi ambao sasa hivi sisi tunashindana, tunapambana na polisi badala ya Chama cha Mapinduzi, ndio wanaoiweka Chama cha Mapinduzi madarakani. Na Tundu Lissu, kama umesikia hotuba yake jana, anasema atashughulika na hivyo vipengele kandamizi zilizoko ndani ya katiba na hizi sheria kandamizi zilizoko katika hizi alizotumia Mchengerwa juzi, TAMISEMI, hizo ni za kupambana nazo, ambazo ndizo zinazopora uchaguzi, zinapora ushindi. Tunataka tume huru. Tume